Haya, sasa hapa baada ya kuweka zile kodi nini kila kitu, tayari hapa inaniambia withdraw completed, sawa. Na kwa hapa juu inakwambia processing, sawa. Na network iliyotumika ni hii hapa. Kwa hiyo hasa tunarudi kule AZcoiner Marketplace. Ikumbukwe tu kwamba kama unahitaji kujifunza masuala ya crypto ili uwe mzoefu pia, namna ya kutumia exchange mbalimbali, namna ya kuweza kupata maelekezo zaidi kuhusiana na coin mbalimbali zinazoingia, coin ambazo zitakupa pesa wakati wa kufanya spot trading au coin nzuri za kuhold na project nzuri, meme coin, watu wanatengeneza millions of money kupitia meme coin. Kwa hiyo hivyo pia tutavipata kwenye group kule ndani. Huku tutakuwa tunashare vitu vingi sana, kutakuwa kuna wakati wa kushare changamoto. Kama una changamoto tunashare kwenye group kule ili tunaweza kukutatulia. Aya, sasa baada ya hapa tunarudi kule AZcoiner Marketplace tulikokuwa baada ya kumaliza kufanya withdraw. Sawa? Sasa hapa ukisharudi hapa unakuja kwenye hili eneo hapa profile. Uta click profile kama hivyo. Hapa tumeshatoka kule MEXC, tumerudi huku. Sasa tunakuja hapa tunakuta hapa balance bado hazijafika huku. Hapa bado mzigo haujafika, maana mzigo unatakiwa usome hapo. Kwa hiyo tunasubiri. Kwa hiyo tutasubiria kidogo. Tusubiri kidogo tu. Okay, tuendelee. Sasa nafikiri tayari mpaka hapa mnaona mzigo tayari umeshaingia, mzigo umefika huu hapa. Sasa issue kubwa hapa inatakiwa mzigo usome hapo. Ni AZcoin 3000 ambazo nazitaka nizistake. Sasa kutokana na hilo, unachokifanya sasa baada hapo ukishaingia mzigo, njoo hapa. Njoo hapa kwenye staking, bofya staking. Ukiwa hapo hapo kwenye profile yako, bofya kwenye neno staking. Tuna click staking. Ukisha click staking sasa hapa kuna staking hizi hapa za miezi za awamu kadhaa. Kuna hii hapa, kuna hii unayoiona hii hapa ni ya miezi 12, kuna hii hapa ya miezi 6, kuna hii ya miezi 3, kuna hii ya mwezi mmoja. Maana yake ya miezi 12 unapata 100% ya zile AZcoin ambazo umezifanya na umezistake. Hapo unapata 15% ya miezi 6, ya miezi 7, ya miezi 3 ni 7%, mwezi mmoja ni 3%. Alafu amount sasa, mimi ngoja ni press hapa max, kiwango ambacho nitahitaji kuziwekeza naweka zote. Available hapo nakwambia zipo 3000. Kwa na click max. Umeona? Sasa kwa kuwa nimeweka max hapa, maana yake hapa kiwango ambacho nitastake ni hizi hapa 3000. Sawa? Locked in nimestake 3000 hizi hapo. Estimated monthly reward kwa mwezi nitakuwa napata AZ coin 250. Total rewards zote kwa mwaka mzima nitakuwa nimepata 3000, maana nitajikuta nazo 6000. Umeona? Kwa subscription date hapa imenionyesha hapo, subscription date inanionyesha kwa hapa hivi ni tarehe 23 mwezi wa kwanza. Value date ni hii hapa tarehe 24 mwezi wa kwanza tutaanza kulipwa. Interest end hapa itaisha tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2026, ndo mkataba wangu utakaofanya nini, utakapoisha. Umeona? Baada ya hapo sasa Utakliki hili neno subscribe now ili kustake. Tutabofya hapa pap. Naona wanakuambia hapa kwamba amount ni hizi hapo, lock term miezi 12, APR ni 20%, estimated total rewards. Please note that you cannot unsubscribe until the contract period ends. The locked asset cannot be used during this period.